Naam, karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Maafisa wa polisi nchini Uganda wamesema wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo hawako mikononi mwao. Wawili hao waliripotiwa kutekwa nyara na wanaume ambao walikuwa wamejihami katika kituo cha mafuta eneo la KIREKA jijini Kampala. Msemaji wa polisi wa Uganda Rusoke Kituuma amesema kwamba hana taarifa zozote kuhusiana na walipo wawili hao na kwamba mamlaka hazijapokea ripoti rasmi kuhusu kutoweka kwao. Haya yanajiri huku makundi ya kutetea haki za binadamu yakishinikiza kuachiliwa kwao mara moja. Hii hapa taarifa ambayo imeandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Agnes Gakunga.
Power. People power. Who are the people? We are the people.
Utata kuhusu kutoweka kwa wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo unaendelea kuzua maswali, huku polisi wa taifa la Uganda wakikanusha kuwazuilia au kuwa na taarifa yoyote kuhusu walipo. Wawili hao wanadaiwa kutekwa nyara jijini Kampala wiki moja iliyopita na hadi sasa hakuna dalili zozote za kupatikana kwao. Akizungumza kwenye kikao na wanahabari siku ya Jumatatu, msemaji wa polisi wa Uganda Rusoke Kituuma alisema kuwa mamlaka hazina taarifa zozote kuhusu waliko wanaharakati hao na hakuna ripoti rasmi iliyowasilishwa kuhusu kutoweka kwao.
I am not briefed by police that they have them in our custody. So at the moment, I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police.
Shall never be defeated. Hapa Nairobi, familia pamoja na makundi ya kutetea haki za binadamu zinaitaka serikali kuhakikisha usalama na ustawi wa wanaharakati hao, zikilaani tukio hilo kama kinyume cha katiba na ukiukaji wa wazi wa haki za binadamu.
Beyond national law, the abduction and suspected enforced disappearance of Bob Njagi and Nicholas Oyoo violates several international and regional legal frameworks binding both Uganda and Kenya.
We are reminding them that they have a responsibility as a government to ensure the safety and security of every person within their jurisdiction.
Wanaelezea wasiwasi kuhusu kile wanachokiita wimbi la ukandamizaji kwenye mataifa jirani, wakisema linakusudia kueneza hofu na kunyamazisha sauti za upinzani ukanda huu.
What is happening with this government is that they are pushing for a chilling effect of fear, which is really, really worrying as we go to the elections in Tanzania in October, at the end of October, and in Uganda in January.
Njagi na Oyoo walionekana mara ya mwisho Jumatano ya Oktoba mosi walipodaiwa kutekwa na kulazimishwa kuingia ndani ya gari katika kituo cha mafuta eneo la KIREKA pembezoni mwa jiji la Kampala.
There has been no formal charges against them, no legal access, no communication with the family or any legal representative.
We remain united, whether in government or opposition, to envision a better East African community. We urge Africans both within in the continent and in the diaspora to raise and condemn these injustices.